Bwana, hii hapa ni Mvumo TV na kwenye rekodi ni kwamba Aprili 16 mwaka 1983 klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ilifungwa magoli 3-1 na klabu ya soka ya Yanga na kumfanya aliyekuwa katibu mkuu wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi wakati huo Ismail Aden Rage kuitisha mkutano wa dharura kesho yake kujadili kipigo hicho. Sasa ni kwamba klabu ya soka ya Simba ilifungwa ikiwa na kocha raia wa Brazil Nader Silva, na ilikuwa ni baada ya mechi ya kwanza ya Februari 10 mwaka 1983 ambayo klabu ya soka ya Simba ilitoka Brazil na mechi kuisha sare tasa ya kutofungana. Historia inaonyesha kwamba klabu ya soka ya Yanga ilikuwa ni timu ya kwanza kuifunga klabu ya soka ya Simba mabao mengi Juni mwaka 1968, ilikuwa ni Juni mosi. Katika mchezo huo klabu ya soka ya Yanga ilifunga Sunderland. Kipindi hicho klabu ya soka ya Simba ilikuwa inaitwa Sunderland magoli 5-0, na magoli ya klabu ya soka ya Simba yalifungwa, magoli ya klabu ya soka ya Yanga yalifungwa na Maulidi Dilunga ambapo alifunga magoli mawili dakika ya 18 kwa mkwaju wa penati, lakini pia na dakika ya 43, lakini mengine alifungwa na Saleh Zimbwe dakika ya 54 na dakika ya 89. Kitwana Manara pia alifunga goli lake dakika ya 86 ya mchezo na kufanya mechi kuisha kwa 5-0. Sasa mara baada ya pale kuna vitu vingi ambavyo klabu ya soka Simba walijadili kwamba kipigo hicho kilikuwa cha aina gani, kwa nini waliruhusu. Na kipindi hicho Rage alikuwa ni katibu wa klabu ya soka Simba na aliitisha kikao cha dharura. Mara baada ya pale basi mambo yakaendelea kwa vizuri. Kwa hiyo kwenye historia bwana, kupitia Mvumo TV mwaka 1983 ilikuwa ni Aprili 16, klabu ya soka ya Simba ilifungwa magoli 3-1 ambayo yalifanya Rage kuitisha kikao cha dharura kesho yake kujadili kipigo hicho. Kwa nini walifungwa kwa magoli hayo, na mara baada ya pale basi wakaendelea mambo yakawa mazuri zaidi. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV. Endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ambayo tunaendelea kukuwekea hapa moja kwa moja.